Ya, karibu tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Grace Products ni watengenezaji wa vipodozi vya asili. Vipodozi hivi vinatengenezwa kwa kutumia mazao mbalimbali, mazao ya nyuki, lakini pia na mafuta ya asili. Na vipodozi hivi vimeonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Inawezekana pia labda ulitumia vipodozi vikali, lakini vipodozi hivi mwisho wa siku vikaja vikakuharibu, vikaumiza ngozi yako, vikaunguza uso wako, na wakati mwingine hata nywele pia zikawa zimeondoka kwa sababu tu ya kutumia mafuta makali ya nywele, lakini na kutumia pia vipodozi vikali. Hivi vipodozi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye famasi zote, ukivitafuta na unaweza kuvipata. Lakini unaweza pia kututembelea katika mitandao ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi Instagram, Grace Vipodozi. Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Products Limited. Nikushukuru sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapokuwa tumefikia tamati. Kipindi hiki leo tumetembelewa na mgeni, na mgeni mwenyewe ndio kama unavyomwona yuko hapa mbele yangu, atajitambulisha jina lake, ametokea wapi, na mwisho wa siku tutajua ni kwa nini leo ameamua kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Kakaangu,
Ya, asante sana.
karibu sana.
Majina yangu naitwa Mtakatifu Meshaki.
Takatifu Meshaki. Jina zuri hilo eh?
Niko kwenye jiji la Dar es Salaam.
Amen.
Niko miaka mingi sana hapa Dar es Salaam, zaidi ya miaka 15 sasa tangu nimekuwepo Dar es Salaam.
Aha. Okay. Nimefurahi sana leo umechukua hatua ya kuweza kufika katika kipindi hiki na cha Grace na Asili Yangu. Mimi huwa napendaga sana kupata wanaume, na sio wanaume tu, wa baba kama wewe, kwa sababu kipindi hiki kimekuwa kinatembelewa sana na vijana tu mbalimbali, wakina mama sana sana, lakini baba mpaka kama wewe mpaka leo umeamua kufika katika kipindi hiki.
Mm. Ndio.
Ninaamini ipo siri kubwa ambayo imekufanya leo uweze kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, si ndio?
Yeah. Mm. Yeah, ndio.
Ya, labda nipende kufahamu kwanza, hivi vipodozi vya Grace wewe uliweza kuvijulia wapi?
Yeah. Kwanza kabisa nimefurahi kusikia neno hili siri. Kwa kweli nimegundua siri katika bidhaa hii ya Grace. Mimi ni mtumiaji wa vitu vyote kama vile mafuta ya kujipaka, dawa za meno kwa muda wa miaka mingi sana.
Wow.
Tangu nimejitambua.
Miaka mingi mingapi mwenzangu?
Miaka mingi, maana yake miaka isiyopungua mingi tu kama 50 na 50.
Ambayo haitajiki. Sasa kama miaka 50 hiyo umeanza kutumia, mbona vipodozi vilikuwa bado havipo?
Ya, mfano kama dawa ya meno zilikuwepo.
Miaka 50. Sawa, nimekuelewa.
Mafuta ya kujipaka yalikuwepo.
Nimekuelewa.
Ya, sabuni zilikuwepo.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo uliposema tu siri, nimegundua siri kwa kweli. Mimi nimegundua siri, Ndani ya miaka yangu hii mingi nilionayo, huku wakati wa miaka hii hapa ambayo ninazungumza nikiwa hapa Dar es Salaam sasa, kwa sababu nimeishi mikoa mingi Tanzania.
Sawa. Okay.
Sasa wakati naendelea kutumia vitu hivi, kuna vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia vinanikera maishani mwangu, kama vile mafuta. Kuna mafuta mengi ambayo yalikuwa yananipa tu shida na nakataa kujipaka mafuta. Naamua tu kuoga na sabuni alafu nabaki hivyo, kwa sababu nikijipaka mafuta sisikii raha, yananipa karaha katika mwili wangu. Kadhalika kulikuwa na sabuni pia ambayo tumekuwa tukizitumia. Kuna sabuni ambazo zilikuwa zinasifika sana kipindi kile. Na majina mengi tunazifahamu.
Usizitaje kwa majina, tunazifahamu. Yeah.
Nimekuwa nikitumia hizo, zilikuwa zinasifika, hazikunipa shida. Lakini pia nikiwa kijana wa umri miaka kama 20 nilipatwa na tatizo. Tena sio 20, miaka kama 17 hivi nikapatwa na tatizo la meno. Fizi za meno yangu zikawa zinatoka damu na harufu mbaya ikawa inatoka.
Mdomoni, yeah.
Sikuelewa kwamba ilisababishwa na nini, kwa sababu kwenye familia tukiwa wengi namna hii, lakini mimi tu ndio ilinipata hiyo. Kila nikijaribu kusukutua namna hii natema damu kwa wingi sana. Kila nikijaribu kupitisha ulimi zinatoka damu kwenye fizi. Na nikichelewa kupiga mswaki kinywa kinanuka. Kwa nikawa najaribu kutumia dawa za kienyeji hola. Miaka ikaendelea mpaka nikifika miaka 20 hivyo napata shida hiyo. Basi tukawa tunanunua dawa za madukani sasa. Dawa ya ikawa natumia hiyo, lakini haikufaa kitu. Haikufua dafu. Kawa napiga tu hivyo inakuwa inapungua kidogo, lakini ikawa tu ni maisha yangu sasa. Kwamba kuna wakati napungua kidogo.
Kwa unajua mimi ndivyo nilivyo, mimi ni wa hivyo hivyo.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu, na nikazoea tu. Kwa nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Kuna wakati inakuwa kama inakata siku kadhaa hivi, maana natumia miti ya kienyeji. Kuna miti fulani nikiitumia kidogo angalau inakata.
Unaitwa nini ule mdawa?
Kuna mti fulani unaitwa mnungunungu.
Mnungunungu, mimi kuna ujua mdawa.
Kuna mti upo hata Dar es Salaam hapa nilishawahi kuona pini fulani, kama unautumia hasa kama tatizo likizidi sana, kwamba fizi zinavimba ndani, zinakuwa na manundu, ukipitisha ulimi unasikia vibaya kweli kweli, na ulimi huwa hautaki buguza. Kukiwa na tatizo tu kwenye kinywa mle, ulimi unapita mahala pale kila wakati, yaani hata akili yako kila wakati uelewe nini kinaendelea pale, unagusa pale, unagusa hivyo, na akili hata inaumia tu kwamba kuna tatizo.
Ya unajikuta kila wakati unataka upagusa.
Pamoja kama unafanya mambo yako mengi tu, lakini unasikia kuna tatizo kwenye kinywa chako.
Yeah.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, miaka inaenda tu hivyo, inaenda hivyo hivyo. Nina ugonjwa huo naujua kwamba meno yangu huwa yanatoka damu, hasa nikijisahau kupiga mswaki muda ukaenda, kwamba kumekucha asubuhi nikaacha kupiga mswaki, ikaenda mpaka saa 5, shughuli kabisa. Hata nikipiga mswaki yani ni shughuli kabisa, natema damu za kutosha, ni shughuli kabisa, na meno yanawasha, kawa unawasha ndani, yanawasha. Kwa hiyo unalazimisha kusugua kama vile unajitekenya, lakini damu ndio zinatoka kwa wingi. Kwa hiyo imekuwa hivyo, imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Nikiwa nimeshamaliza kupiga mswaki hapo, hakuna mtu anaweza akajua kama meno yangu yanatoka damu, hawezi kujua.
Yeah.
Lakini kama nimekaa muda mrefu nikawa nimefunika kinywa, baadaye nikafumbua kinywa, mtu anaweza akaona kwenye fizi zangu damu tukianza kuongea. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unakaa bila kujiamini kwamba muda wote nimenyamaza, nikitaka kuongea hapa watu wanaweza kaona damu. Kuna watu walikuwa wanaona damu kwenye.
Kwa hiyo ulikuwa una tabia ile, kwa sababu kuna watu wengi naonaga akiwa na shida ya meno ya fizi anapenda kuongea mkono, alafu unakuwaga mdomo unatoa harufu mbaya.
Ndio. Ya. Ndio, ndio.
Sasa ilikuwaje ndugu yangu? Sikuwa unapata shida sana na mke wako usiku, ilikuwa inakuwaje?
Yaani nilikuwa makini kuwa nasafisha, nilikuwa kwa naongea live moja kwa moja, lakini nilikuwa makini sana kinywa changu kwamba kila wakati unakuwa karibu nacho.
Ulikuwa uongei naye hivi na hivi, ukiongea unageukia huku. Alizoea. Yeah. Alikuta naye ashakuzoea, lakini sasa kwa sababu ni mpenzi wake anakupenda, hawezi kusema unanuka.
Atasemaje sasa? Atasemaje? Kwa sababu ile harufu mbaya kuna wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa naisikia.
Sasa kama unaisikia mwenzio,
Nikiifanya nasikia kwamba kinywa changu sio salama.
nakuelewa.
Kwa hiyo naenda kuchukua mswaki, maji na sukutua hapo angalau nikae vizuri kama masaa mawili matatu angalau, kwamba kinywa changu najiamini wakati huo angalau kidogo.
Yeah.
Lakini wakati wote miaka hiyo yote sikuwahi kujiamini kwenye kinywa changu.
Wala hukuwahi kwenda hospitali kutafuta ushauri wa daktari?
Ya hospitalini nimeenda sana.
Yeah.
Tena bahati nzuri nakumbuka ni mwaka 2002 nikiwa mtu mzima sasa, miaka 30 na kitu wakati huo.
Okay.
Nilikuja kwa daktari kakaangu. Nikamweleza hilo tatizo, akanipeleka hospitalini yeye mwenyewe. Na katika kujieleza mahali pale daktari akasema tutampa dawa. Nilifungashiwa dawa. Hata sikuzijua majina yake, na nikaambia kutukutumia, za kujisukutulia, ndio nikawa nasukutulia.
Za kusukutua, za kumeza, yeah.
Kwa kweli kila nilipokuwa natumia dawa, kwa sababu sio mara ya kwanza, kuna hali fulani inatokea kama vile najisikia nafuu kidogo.
Kwa wakati huo.
Kwa wakati huo natumia zile dawa. Lakini ya unajisikia kama vile umepona vile.
Nakupa tu nafuu fulani, yeah.
Lakini siku tu dawa ikiisha siku mbili, chezo uko pale pale.
Muda ukienda, mchezo unarudi pale pale.
Kwa hiyo mimi nikawa na hisia zangu tu kwamba natumia tu mamiswaki ya mamiti fulani hivyo najifariji, nilishazoea sasa.
Na sio kwamba labda na ile miti pia labda ilikuwa inachangia kuua meno kutokana na ushauri wa daktari.
Ile hapana, hakunishauri hivyo. Na mara nyingine labda sikueleza kwamba huwa nasukutwa na miti pia.
Okay.
Lakini
Maana inawezekana labda ilikuwa vimiti fulani vinaingia kwenye vinakuchoma.
sisi wakati tunakuwa, sehemu kubwa ni kwamba tulikuwa tunatumia miswaki ya miti tu.
Mm.
Na kulikuwa na miti ambayo ilikuwa inaitwa miswaki.
Mm. Okay.
Na ndio wengi walikuwa wanatumia hiyo, meno yao imara na ni safi na ni salama. Kasoro mimi.
Wewe hukuwahi kutumia miswaki hiyo?
Nilitumia sana.
Okay.
Wakati napata na tatizo hilo nilikuwa na tumia miswaki hiyo, lakini tatizo likanipata nikatumia natumia miswaki hiyo hiyo.
Yeah, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa shughuli kwangu.
Mm.
Nimeishi hivyo. Nikawa nimezoea tu, no shida.
Mm. Mm.
Dawa zikiuzwa labda niko nasafiri ndani ya basi kwamba hii ni dawa ya meno safi hii, nipo.
Upo.
Ni dawa gani sikutumia?
Mm.
Siku nyingine nikisikia tu hivyo hivyo, hii hapa ndio yenyewe hivyo, hii hapa namna, na wanazungumza vizuri kweli kweli.
Mm.
Ukisikia moyo.
Wana nguvu ya ushawishi.
Wanaongea vizuri. Mpaka wanasema nipe mbili, na kwa kulingana na jinsi alivyosema sema hapa hii ni kweli.
Mm. Mm. Yeah.
Unanunua mbili au tatu kulingana na hela ulionayo.
Mm. Tatizo liko pale pale.
Unaenda kutumia. Tatizo liko pale pale.
Mm.
Nimetumia hizi
Au usitaje majina ya dawa za watu.
ni dawa nzuri sana.
Mm.
Lakini unatumia, wakati unaitumia unasikia kama vile inakaa, kinywa kinakaa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini tatizo liko tu hapo. Tatizo tu liko hapo. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nikawa nimeshazoea. Maana tu ni jambo la kawaida, ni maisha tu yanaendelea.
Mm.
Siku zinaendelea hivyo, nikasikia dawa hii inatangazwa.
Ukasikia wapi? Nataka kujua hapo ulipoisikia.
Hii dawa nilisikia inatangazwa kwenye TV ya Top.
Mhm. Okay.
Nikiwa Dar es Salaam hapa hapa.
Mhm.
Asikia unazungumza, nikaiangalia, nikaangalia kwanza cover lake ilivyo, ni mimi kilichoingia kwenye akili yangu nasema ni yale yale tu. Dawa zilishatengenezwa sana.
Kwa hiyo ulikosa imani kwanza baada ya kusikia hii dawa, ukaona ndio wale wale wenye ushawishi mzuri, lakini ukija kutumia, yani ndio kama vile inakuletea shida zaidi.
Ni yale yale, ni yale yale tu. Yeah.
Aha.
Sasa nilipokuwa nasikia natangazo hivyo, nasema tangazo la dawa ilishatangazwa sana.
Mm. Kama kawaida yako, ngoja nijaribu.
Lakini kuna siku nitajaribu. Nikasema kuna siku nayo nikipata nafasi nitainunua.
Kwa hiyo ilikuchukua muda kwanza kidogo kuja kuitumia dawa.
Ilichukua muda tangu nimeanza kuisikia tu, nilikaa kama miezi miwili ilipita, mitatu.
Yeah. Okay.
Nasikia tunatangazo, naiangalia tu.
Mm.
Nasikia watu wanasema.
Unaitapatape. Na ulikuwa unatumia jina gani kutuita? Lazima kuna neno ulikuwa unatumia.
Nilikuwa najua tu kwamba hao ni wajasiriamali tu, kila mtu na biashara yake anavutia kwake.
Sema tu ukweli. Mhm.
Na kuna msemo wetu unasema kwamba mwamba ngozi kila mtu huvutia kwake.
Uvutia kwake.
Nilikuwa najua lazima wavutie.
Mm.
Natangaza vizuri. Na kuna watu wakati mwingine nasikia kama wanaisifia na wasikia wanazungumza, hii dawa ni nzuri.
Mm. Mm.
Sasa tulishasikia sana hizo.
Mm. Kaona ndio wale wale tu.
Ya, ni yale yale nilishazoea.
Mm.
Siku moja nikaamua kununua. Nikasema si ninunue leo hii dawa. Acha hii ninunue.
Matangazo yamezidi.
Ilishaitangazwa sana, lakini siku moja niko kwenye duka la madawa nikaiona ile dawa, sema hii dawa inatangazwa hii, nikaamua kuichukua.
Mm.
Sasa nilipoichukua nikaenda nayo nyumbani.
Mhm.
Nikafika pale nikamweleza mke wangu hii dawa ni ambayo tunaiona inatangazwa. Ya, ndio yenyewe. Nikaipigia mswaki kama kawaida tu. Akili yangu wala sitarajii kitu.
Mm.
Najua tu ni dawa na yenyewe kama dawa zingine ambazo hazijanitoa mahala popote.
Kama dawa zingine.
Kwa hiyo nikaitumia siku ya kwanza asubuhi.
Mm.
Nilivyoitumia siku ya kwanza asubuhi, muda ukapita kama lisali moja,
Unaweza kuniambia siku ya kwanza ulivyotumia uliitumia tumiaje?
niliweka kwenye mswaki kama kawaida kidogo tu.
Ehe, alafu maana huwa tuna maelezo, huwa tunasema, sijui kama ulikuwa nayo umeadaka.
Nikasukutulia tu. Ya, nilikuwa nasikia, lakini mimi nilichokifanya nilitumia tu kama vile ninavyotumia dawa zingine.
Mm. Okay.
Nikatumia tu.
Mhm.
Nikapiga mswaki tu vizuri. Lakini kwa nimeshasikia kwamba usisukutue na maji wala ukimaliza kupiga hivyo kutia mara mbili.
Lakini ukasema kwa nini wanasema hivi? Ngoja nipige kama kawaida.
Mimi nikapiga tu kama kawaida.
Okay.
Nikamaliza hivi, nikanawa uso wangu, nikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu. Risala kwanza, risala pili. Ndani ya masaa matatu kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka kupiga mswaki. Nikaanza kushangaa. Akili yangu ikaanza kuniambia, hii dawa. Akili yangu inasema hivi. Kwa sababu ikafika wakati nikanywa chai, wakati wa kula nikala mchana, lakini kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka.
Mm. Nimetoka kupiga dawa.
Ya.
Nimetoka kupiga dawa.
Akili ikaniambia hii dawa ni kama mti fulani nilikuwa nikiupigia ninasikia angalau muda unaenda kinywa changu kiko safi.
Eh. Mm. Okay.
Lakini mpaka ikawa jioni. Kila ninapomaliza kula chakula jioni huwa napiga mswaki.
Mm.
Siku hiyo nikaenda kupiga mswaki kutimiza wajibu, lakini kinywa changu nasikia kiko safi.
Haleluya.
Kiko naenda tu kupiga mswaki, lakini nikipitisha ulimi kwenye kinywa nasikia niko vizuri.
Imagine tu nimesukutua na maji kinywa changu. Nikipitisha ulimi nasikia niko safi. Nikasema hii dawa nzuri. Nikamwambia mke wangu hii dawa nzuri.
Sasa wakati huo unapiga na mke wako naye alikuwa anapiga, ulianza kwanza wewe mwenyewe?
Tulipigia wote.
Okay.
Akaniambia tangu nimepiga mimi asubuhi nasikia niko vizuri sana. Nipe nikapigie tena. Nikapiga mswaki jioni nikalala. Asubuhi.
Mhm.
Unajua kila ukilala ukiamka kwenye kinywa ukipitisha ulimi lazima usikie kuna tofauti fulani.
Of course.
Kwamba kinywa kinakutaarifu wewe mwenyewe kwamba unatakiwa usafishe kinywa angalau tu upitishe chochote. Nilipoamka asubuhi kupitisha ulimi nikasikia kama vile sikulala na ndio nimetoka tu kupiga mswaki. Niko vizuri, nikasema nikafanya tu moyoni. Hii ni dawa. Hii ni dawa hii.
Uh-huh.
Nikapiga mswaki hivyo. Nikwambia kilichofuata.
Uh-huh.
Ndani ya fizi kwenye kinywa changu kulikuwa naota manundu kama mawili au siku nyingine ni moja au mawili hivi.
Yeah.
Ukipitisha ulimi lazima yapo, yametuna hivi, litayayuka kwa wakati fulani usioujua wewe. Kwa nikawanisha zoea, nikashangaa ndani ya fizi za chini kia nikipitisha ulimi niko safi, niko safi.
Mm. Amen.
Wiki ikapita, niko safi. Mwezi ukapita, nikanunua dawa nyingine.
Mhm.
Nikasema hii ni dawa. Ikawa moyoni mwangu sasa. Nikasema hii ni dawa.
Ni dawa.
Hii ni dawa.
Wakati huo, labda nikuulize swali, wakati huo ukiwa unapiga, ukiwa unasafisha meno yako kwa kutumia hizo zoa ya meno, bado ndani ya mwezi mmoja bado ulikuwa unasukutua au ulifika mahali ukawa na ukaanza sasa kufuata yale masharti ambayo nilikuwa nayasema?
Sasa nikawa nimeshaelewa. Nikawa sisukutui tena na maji. Nikimaliza kupiga mswaki vizuri, ndani kama ya wiki tatu nikawa nimeshaelewa sasa.
Baada ya muda gani? Baada ya wiki 3, okay.
Nikawa nimeshaelewa sasa, nimeshasikia.
Aha, aha.
Kwa
Ukawa unapigaje? Tufundishe na mwingine mzee mwenzio anayekusikiliza hapo.
nikimaliza kusukutua, nasukutua vizuri, nasukutua vizuri, natema, nasukutua tena, natema mara ya pili.
Mhm. Unasukutua, unapiga. Kuna kusukutua na kupiga mswaki.
Napiga mswaki, napiga mswaki.
Aha.
Piga mswaki, natema. Mara mbili tu nikitema, nasafisha tu ulimi.
Mm.
Nasafisha ulimi na mswaki wangu hivyo, natema, basi imeshatoka.
Okay. Aha. Wow.
Na nao tu uso. Na nikawa makini sana, mwangalifu, kwa sababu niliipenda dawa kwamba sitaki itoke kwenye kinywa changu hii dawa.
Mm. Mm, mm, mm.
Nikawa nimeipenda. Nikasema zoa zoa, hii kweli ni zoa zoa.
The way to go.
Imeshazoa uchafu kwenye kinywa changu.
Amen.
Kilichofuata baada ya kuwa nimeielewa, nikasema nitafuatilia bidhaa zingine kwa sababu ya zoa zoa ya meno.
Mhm.
Na bidhaa zingine wanazoziuza nitazifuatilia. Kilichofuata
Kabla tujaenda kilichofuata, nataka bado nikuulize swali hapo hapo kwenye zoazoa ya meno.
na
Kwa hiyo tatizo lako ambalo lilikusumbua kwa miaka mingi lilienda likaisha,
likaisha.
fizi zikaacha tena kuvimba manundu manundu,
Ndani ya mwezi mzima nikajua nimeshapona, maana ikawa inatoka, hakuna hata kidogo.
harufu ikakata, na meno yako hayakuwahi kutoboka labda hivi?
Hayakuwahi kutokea kutoboka, wala kung'oa hata jino, haikuwahi kutokea.
Hayakuwahi kutoboka. Ile ulikuwa tu na tatizo la fizi na mdomo kunuka.
Kutoka damu hivyo na harufu mbaya hivyo.
Jamani, tuko hapa na Mtakatifu Meshak, si ndio?
Mesha Kisinza, ndio jina langu hilo.
Au nimekosea? Sio, kafikiri nimekosea jina lako.
Ndio jina langu.
Niko na Mtakatifu Meshak Kisinza, si ndio?
Na
Ni baba ambaye ametoka nyumbani kwake leo akasema hapana, ametumia hii zoazoa ya meno na imemsaidia sana. Alikuwa na tatizo la fizi inavimba manundu kama ulivyomsikia alivyosema, lakini kinywa ndio kilikuwa kinamtesa sana kwa sababu ya kunuka. Lakini baada ya kutumia hii zoazoa ya meno, anakuambia leo anajiamini, anaweza kusimama na mtu yoyote akaongea na nafikiri hata mke wako sasa hivi anajidai, hajawahi kuambia hata siku moja kama ulikuwa unanuka.
ya bila shida, bila shida. Na mbusu wakati wote.
Kwa hiyo amefurahia sana kutokana na zoazoa ya meno imeweza kuleta mabadiliko katika kinywa chake. Tupate break fupi.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa Za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoa Zoa is the way to go.
Bado tupo na Mtakatifu Meshaki. Meshaki bwana ana mengi ya kuzungumzia kutokana na vipodozi hivi vya Grace ambavyo vimeweza kuleta mabadiliko sana kwenye kinywa chake, lakini bado anataka kuendelea kutuelezea na bidhaa zingine zimeweza kufanya nini kwenye ngozi yako, si ndio Mr.
Yeah, ndio.
Meshaki?
Yeah, baada ya kuitumia hii Zoa Zoa na ikaleta matokeo mazuri, nikasema nitafuatilia na bidhaa zingine zinazotengenezwa na Zoa Zoa.
Yeah. Sawa. Mm.
Basi nikaanza kununua mafuta.
Mhm.
Nilinunua mafuta haya.
Mhm.
Kawaida tu nikaenda kujipaka. Lakini mimi ni mtumiaji wa mafuta sana. Kuna mafuta mgando ambayo nilikuwa nikitumia na sijisikii vizuri kwenye ngozi.
Mm. Mm.
Kunatokea kama na mnato fulani.
Mm.
Mfano kama nataka kulala siwezi kujipaka mafuta kwa sababu najua yataniletea shida. Labda kuna wakati fulani, lakini wakati pia wa jua limewaka nilikuwa sijipaki mafuta, hapana, kwa sababu najua inaletea shida fulani, sijisikii vizuri.
Mm. Sawa.
Sasa niliponunua haya nikawa najipaka. Uzuri wa mafuta haya, nilipojipaka mafuta haya, cha kwanza kabisa kilichotokea, kama vile hujajipaka mafuta, hata ukipitisha mkono wako hakuna unato.
Unasikia tu mseleleko, ngozi mseleleko.
Yaani kama vile au sikujipaka mengi.
Mhm, unaongeza tena.
Yaani nikawa nasikia tu vizuri sana. Sasa nilipoendelea kujipaka nikasema hapana, nikamkumbuka binti yangu ana mtoto wake anaitwa Grace.
Eh. Mm.
Yule mtoto kila akipakwa mafuta aina hii anatoka viupele.
Yeah.
Nikasema wanasemaga wana mafuta pia ya watoto.
Mm.
Nikaja kununua bila kumwambia. Nikampelekea mafuta yaje kumpaka mtoto wako.
Mm.
Alipompaka muda wa siku chache tu hayajaisha, neno niletee mengine. Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Nikamwambia nikuonyeshe tu mahala ambapo utakuwa unanunua.
Nitatamani nimuone huyu mtoto siku moja.
Yupo.
Mm. Mhm.
Sasa hivi familia yote, mume alipogundua mafuta yale jinsi yamemfanya mtoto wake, akaenda akanunua mafuta ya mtoto dazani nzima, akanunua na ya watu wazima.
Mm. Mtoto wake vizuri, ya. Mhm.
Hawatumii bidhaa nyingine mpaka sasa hivi. Na ni majirani zangu, hawako mbali sana, ni kama kilomita 1 kwenda kwao pale.
Kwa hiyo umekuwa balozi wa watu wengine.
Nimekuwa balozi baada ya kununua na kuwapelekea.
Yeah. Mm, mm.
Lakini pia baada nilipokuwa natumia hii dawa nikiwa nimeshapona hivyo, mama jirani, mama yangu, kuna mama yangu jirani pale akawa ametoka kung'oa jino na anasema kuna jingine linamsumbua, kinywa kinamsumbua.
Mm.
Nikamwambia nitakupa dawa.
Mm.
Nikaamua kuchukua dawa, nilikuwa nimenunua zipo nyumbani, nilikuwa na kama 5. Nikachukua moja nikampelekea.
Mm.
Nikamwambia ukimaliza utaitafuta tu. Utaniuliza inapatikana wapi. Hii nimekuletea tu bure, nikijua ya kwamba ni dawa na atapona huyu mama. Amepigia ile dawa siku 5 tu, ameniuliza iko wapi? Nikamwambia nenda Segerea. Kwa hiyo nimefurahia hii bidhaa. Kitu kingine ni sabuni hii.
Okay.
Sabuni hii unapoiogea hauna haja ya kutumia dodoki.
Umejuaje?
Ukijipaka, ukimaliza kujipaka, ukijisafisha na maji, ukishika mwili wako hauna haja ya kusugua tena. Imesafisha kabisa. Na uzuri pia wa sabuni hii huwa inaisha mpaka mwisho, hakuna cha kutupa. Kale kadogo kaliko baki ukikatumia kanatoa povu kama lote.
Hatari.
Kwa hiyo mimi ninayo furaha kwa ajili ya bidhaa hii ya Zoa Zoa.
Nafurahi sana kusikia hilo. Asante sana.
Kwanza dawa hii imeponya kinywa changu, najisikia niko safi na niko salama kabisa kabisa.
Mm. Okay, nini ushauri wako kutokana na muda wetu usio rafiki kwa ambaye anakusikiliza hapa na bado hajashawishika kutumia hizi bidhaa kama vile wewe ulivyochukua muda mrefu sana, lakini nini una la kumwambia?
Ya ndio, asante sana. Ndio maana nimechukua hatua kuja ili niwe balozi kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ya kwamba hakika unapotumia bidhaa hii ya Zoa Zoa, ya Grace Zoa Zoa, hautajutia.
Amen.
Hautajutia. Utakuwa mshuhuda katika mambo yote ya utumiaji wa dawa hii. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba tumia dawa hii, tumia mafuta haya, hakika hautajutia. Asante.
Asante.
Asante sana Mtakatifu Meshack Kisinza. Naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu kuna mengi umejifunza kupitia Mtakatifu Kisinza. Kuna wengine wapo ambao wanateseka sana kwa habari ya kinywa. Kusema kweli, kinywa kikiwa nacho hakijakaa sawa ni mateso. Kwa hiyo yupo mbadala wake hapa ambaye anaitwa Zoa Zoa ya meno. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa, lakini pia ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, ambao Zoa Zoa meno hii ya watoto haina fluoride. Ni kushauri tu nenda katika maduka ya vipodozi, hizi bidhaa zimeenea, lakini unahitaji ushauri, njoo tutembelee ofisini kwetu. Tunapatikana pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona mbele yako kuna gorofa, gorofa ya kwanza utaona bango kubwa limeandikwa Grace Products. Utatupata pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wangu.
Mtakatifu Meshack Kisinza.
Umebarikiwa sana, tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Goodbye.